Mpenzi mtazamaji wangu, baada ya kuzungumzia ugonjwa wa presha na sababu zinazosababisha ugonjwa wa presha, ni vizuri sasa tukajua dalili za tatizo la presha. Unawezaje kujua una dalili za tatizo la presha? Kuna dalili kadhaa, na kwa leo nitataja kama 8 hadi 10 hivi miongoni mwa sababu ama dalili zinazoweza kukuthibitishia kwamba umekuwa na tatizo la presha. Dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza, mpenzi mtazamaji wangu, ukiona una dalili hizi ninazozitaja, basi jua una tatizo la presha, ama una uwezekano kuwa una tatizo la presha, au unalazimika kupima presha ili kujigundua kama una tatizo la presha. Dalili ya kwanza ni maumivu ya kichwa. Dalili ya kwanza ni maumivu ya kichwa. Na maumivu ya kichwa mara nyingi ya mtu mwenye tatizo la presha huuma upande, ima pembeni mwa kichwa au utosini au nyuma ya kichwa, na misuli ya shingo ya nyuma ya kichwa kupata maumivu makali. Na mara nyingi hali hii ya maumivu ya kichwa na misuli ya shingo hujitokeza wakati wa asubuhi baada ya kuamka. Kwa dalili ya kwanza ya tatizo la presha, dalili za presha ni tatizo la maumivu ya kichwa. Dalili ya pili ni kutoka damu puani. Dalili ya pili ni kutoka damu puani. Mara nyingi ukiona una drain damu, unavuja damu kutoka puani mwako, ukipenga damu inatoka, ukipumua damu inatoka, hiyo ni moja kati ya dalili kwamba una tatizo la presha ya kupanda. Dalili nyingine ya presha ya kupanda ni kuchanganyikiwa. Dalili nyingine ya tatizo la presha ya kupanda ni kuchanganyikiwa. Ukiona umekaa unachanganyikiwa, unasema maneno hovyo, unashindwa kucontrol maamuzi ya brain, ubongo wako unashindwa kucontrol maamuzi ya mdomo, unasema ovyo, unapagawa, hiyo ni dalili kwamba una tatizo la presha. Dalili ya tatu nyingine ya presha ya nne ni kizunguzungu. Dalili nyingine ya nne ni kizunguzungu. Ukiona unapata kizunguzungu mara kwa mara, tena bila ya sababu za msingi za kupata tatizo la kizunguzungu, hiyo ni dalili kwamba una tatizo la presha. Dalili nyingine ni kutokuona vizuri, yani low vision, kuona uoni mdogo, kwamba unashindwa kuona mbali, macho yanaanza kushindwa kubaini rangi, macho yanashindwa kubaini sura ya mtu, macho yanashindwa kubaini kuona tofauti ya makimaumbile unayoiona mbele yako. Low vision, uoni hafifu. Hii ni dalili kwamba una tatizo la presha. Dalili nyingine ni mapigo ya moyo kwenda mbio, yani ule moyo kwenda ti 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 ti, yani ile hypertension, na hasa unapotembea, unatembea unapandisha kilima kidogo, au una move step kutoka sehemu kwenda sehemu, alafu moyo unapiga kwa nguvu, unahema kwa shida. Hii ni dalili kwamba una tatizo la presha ya kupanda. Dalili nyingine ni kujisikia uchovu mara kwa mara, yani moyo, mwili kuwa unachoka sana, unanyong'onyea sana, unakosa nguvu. Hii ni dalili kwamba una tatizo la presha ya kupanda. Dalili nyingine ni kusikia kelele masikioni ama mivumo, yani ile hali ya kusikia vuuu, au si, au kama mlio wa honi au kama mlio wa nyenze ama kama firimbi kipyenga kinalia katika masikio yako. Hiyo ni dalili kwamba una tatizo la presha ya kupanda. Dalili nyingine ni kuto kusikia vizuri, ni kuto kuweza kuona vizuri. Kama nilivyosema, miongoni mwa dalili hizo ni kuto kuona vizuri. Dalili nyingine ni kuto kuona vizuri, yaani acha uwezo wa kuona mbali. Kuna kipindi macho kupata kiza kabisa, Yani kupoteza kabisa uwezo wa kuona, yani ukawa huoni kabisa kile ambacho unakitazama, kuona kiza na watu wote kuona vivuli tu. Hii ni dalili kwamba una tatizo la presha. Lakini dalili nyingine miongoni mwa dalili za tatizo la presha ni kupoteza fahamu, yani kuzimika au kupoteza fahamu. Kuna baadhi ya wagonjwa anaweza kupata presha akaanguka akapoteza fahamu, na hasa watu wenye tatizo la presha anapopata taarifa za kushtua, taarifa za mshtuko, labda msiba, ajali, kitu cha kumshtua chochote kile, mara nyingi anaweza kuanguka ghafla akapoteza fahamu. Na hapa naomba nitoe huduma ya kwanza kwa watu wenye tatizo hili, ndugu yangu ambaye unanisikiliza, na nataka nitoe huduma ya kwanza kwa watu wenye matatizo ya kuanguka na kupoteza fahamu katika hatua mbili. Kuna hatua ya kwanza ya kupoteza fahamu ikiwa mtu ameanguka na kupoteza tu fahamu lakini hajapata tatizo la stroke. Na kuna hatua ya pili ya mtu ameanguka na kupoteza fahamu amepata tatizo la stroke, yani amepooza upande mmoja, mdomo umekwenda upande, mkono umenyonga, mguu umenyonga, jicho limekwenda upande au limepanda. Naomba nitoe first aid ya matatizo haya mawili kwa haraka haraka. Ama kwa mgonjwa aliyepoteza fahamu lakini hajapoteza viungo vyake, jicho halijakwenda upande, mdomo haujakwenda upande, mkono wala mguu haujakwenda upande, lakini amepoteza kiasi ambacho hawezi kusema, kitu unachotakiwa kufanya kwa haraka ni kumpulizia moshi wa sigara katika pua yake. Japokuwa uvutaji wa sigara una create tatizo la presha, lakini moshi wa sigara unaweza kumzindua mgonjwa wa tatizo la presha. Kwa hiyo utakachofanya, utavuta pafu la sigara kwenye mdomo wako pap, alafu utampulizia kwenye pumzi, kwenye pua zake kwa spidi ile faa. Akivuta mara moja mara mbili atazinduka, atarudi sawa. Hii ni hatua ya kwanza ya kumsaidia mtu aliyepoteza fahamu kwa tatizo la presha lakini asiyeingia katika hatua ya stroke. Ama kwa mtu ambaye amepoteza fahamu kwa kuanguka, akapoteza fahamu kwa presha na akawa mkono umepinda ama mguu umepinda au vyote au jicho, mdomo umekwenda upande, mtu huyu utamsaidia kwa kumtoboa toboa kwa kitu chenye ncha kali ambacho hakijatumika, kama vile sindano safi au pini ambayo haijatumika kwa matumizi yoyote. Utamtoboa toboa kwenye ncha ama matumbo ya vidole vyake kule chini kwenye vidole, kwenye unyayo wa miguu na ncha za mikono yake, yani namaanisha kwenye matumbo ya ncha za vidole vyako. Utamtoboa toboa ili kurahisisha upresha ya damu, ili damu itoke kwa wingi. Na hii utafanya upande ambao amepata stroke na upande ambao hajapata stroke. Utatoboa kwa ncha kali kwenye miguu na mikono ili kuruhusu presha ya damu iende, ili ile presha ambayo ilikuwa imepanda katika mishipa ya damu na kusababisha mwendo wa damu kuwa mkubwa na kwenda katika mishipa ya shingo na kichwa na kuirapcha mishipa ya damu inayopeleka damu katika ubongo, ambayo ndio inaweza kusababisha mtu kupata stroke, kuiruhusu presha ile kutoka. Na hali hii unaweza kuona mgonjwa anaweza kuwa na damu nyingi zinazobleed ama zinazotoka katika mikono yake na miguu yake. Hii isikupe shida, kwa sababu itakuwa inapunguza kiwango cha presha. Kwa hiyo inapotokea mtu amepata hatua ya presha isokuwa amepoteza fahamu kwa presha isokuwa ya stroke, basi utamsaidia kwa moshi wa sigara kwa kumpulizia. Ama kwa yeye mwenyewe kuvuta sigara ni madhara, na uvutaji wa sigara ni moja ya sababu ya kupatikana kwa presha ya kupanda. Lakini kwa huyo ambaye atakuwa amepata stroke, utamsaidia kwa kutoboa ncha za sindano ama ncha ya pini kidogo kidogo na kuruhusu damu kutoka katika matumbo ya vidole vyake na mikono yake. Ama nini njia sahihi ya kujiepusha na tatizo la presha? Ni kitu gani kilicho sahihi kinaweza kukusaidia kupunguza ama kuondoa tatizo la presha? Yako mambo kadhaa ambayo unapaswa kuyafanya.
Cha kwanza ni kuepuka vyakula vinavyoweza kusababisha tatizo la presha pamoja na vinywaji, hasa matumizi ya vitu vyenye nikotini, matumizi ya mavitu vyenye lehemu, mafuta, matumizi ya vitu vyenye kafeini. Hivi vyote vinaweza kuwa sababu ya tatizo la presha. Lakini pia kujitahidi kufanya mazoezi. Ufanyaji wa mazoezi unaweza kusababisha mishipa ya damu kuwa imara, mwendo wa damu kuzoea msukumo wa damu katika mwili, na hivyo kupunguza athari ya tatizo la presha. Kuondoa tatizo la msongo wa mawazo. Matumizi ya msongo wa mawazo ama kuwa na msongo mkubwa wa mawazo unaweza kusababisha tatizo la presha katika mwili wako. Lakini pia kuondoa pamoja na kuondoa tatizo la msongo wa mawazo, kutumia matumizi ya maji kwa wingi. Unywaji wa maji hasa ya vuguvugu yanayolingana na kiwango cha mahitaji ya mwili wako yanaweza kuwa sababu kubwa ya kupunguza kasi ya tatizo la presha katika mwili. Unawezaje kujua kiwango chako cha matumizi ya maji kwa siku? Ni jambo rahisi sana. Fanya hivi: pima uzito wako, gawanya kwa namba 24. Pima uzito wako, gawanya kwa namba 24. Ukiwa na kilo 72 mfano, ukigawanya kwa 24 ambayo ni masaa ya siku 24, utapata namba 3. Kwa hiyo matumizi yako ya maji ni lita 3 kwa siku. Kwa hiyo mtu mwenye uzito wa kilo 72 anatakiwa kunywa maji lita 3 kila siku ya Mungu, na haya ndiyo anaweza kupata maji tiba ama water therapy, ambaye ana uwezo mkubwa wa kuzuia baadhi ya magonjwa katika mwili, na miongoni mwayo ni tatizo la shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo tunapozungumzia ugonjwa wa presha, ni ugonjwa kati ya magonjwa makubwa yenye athari kubwa, na taarifa za WHO za hivi karibuni, ugonjwa wa presha unaua zaidi ya watu milioni 100 duniani kwa mwaka. Ugonjwa wa presha ni moja kati ya magonjwa ambayo yanaua zaidi ya watu milioni 100 kwa mwaka duniani kote. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unahitaji kujikinga, kujilinda na kujipima mara kwa mara ili kuondoa tatizo la presha. Lakini kubwa zaidi, ugonjwa wa presha unaweza kusababisha magonjwa mengine ambayo ni hatari zaidi katika maisha ya mwanadamu, hasa mwanamke na mwanamume. Baada ya kueleza haya, ikiwa unasumbuliwa na matatizo haya presha, usisite kuwasiliana nasi taasisi ya Islah Islamic Dua Center inayoongozwa na mimi Alhaji Dr. Sulle, na unaweza kupiga namba za simu zinazopita mbele yako. Na sisi tuna dawa maalum ya Fetiso Preto inayopatikana katika taasisi ya Islah Islamic Dua Center inayotoka katika mlima Liko uliopo katika msitu wa mvua katika nchi ya Mozambiki, katika wilaya za Zambezian, katika jimbo la kaskazini nchini Mozambiki. Baada ya haya, wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.